Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Ladies and gentlemen, ninashukuru kwamba mmekuwa mkiungana na mimi tangia tulipoweza kuanza safari ya kuweza kuunda kituo hichi. Nimekuwa nikiwaelimisha na kuweza kuwafungua macho kwamba Rais Ruto ipo siku ataweza kuuza taifa la Kenya. Kuna wale ambao wamekuwa wakiniambia upande wa WhatsApp kwamba Mr. Eagle 8, hapa nayo umesema ukweli kwamba Bwana Ruto yuko njiani kuuza taifa la Kenya. Na kuna wale ambao wamekuwa wakinitumia jumbe za kuniambia kwamba unaeneza ukabila, wengine wakiniambia kwamba unaeneza chuki, unachukia President Ruto. Let me tell you, mimi simchukii rais wa taifa la Kenya President Ruto. Mimi simchukii Rigathi Gachagua the deputy president. What I only hate is their actions. Hatua na matendo yao mabaya. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba President Ruto amekuwa akifanya hatua ambazo zinawanyanyasa Wakenya, hatua ambazo zinaonekana kwamba anaendelea kuuza taifa la Kenya. Thank God, kuna mwandishi mmoja kutoka taifa la Kenya ambaye yuko Marekani sasa hivi ameweza kutuma ujumbe kutoka Marekani kuja hapa nchini kwake Rais William Ruto, akimuonya na kuweza kuwaonya Wakenya, kisha akaweza kuwaambia mumeuzwa mkiangalia. Mwandishi huyu anawaambia kwamba Wakenya nyinyi ndio mko na nguvu ya kuweza kutetea taifa lenu la Kenya, lakini mmeweza kutulia taifa likiendelea kuuzwa. Ladies and gentlemen, I think mnamjua mwandishi ambaye anaitwa Ngugi wa Thiong'o, mwandishi wa vitabu, mwandishi wa tamthilia za vitabu hapa nchini. Ameweza kutuma barua kali yenye hisia mseto. Hata mimi kipindi ambapo nimeweza kuisoma nimeweza kuhisi vibaya kwamba President Ruto ameweza kuuza taifa la Kenya. Ngugi wa Thiong'o akaweza kuandika hivi: An open letter to President Ruto by Ngugi wa Thiong'o. Dear William Ruto, kila ambacho nakuomba tafadhali niruhusu nikusomee kisha tuweze kuelewa kila ambacho ameweza kuandika. Dear William Ruto, the images of your recent state visit to the United States of America were very disturbing to me and to me, Ezra, and to every patriot Kenyan. I saw you seated on a chair, that one grilling while Biden stood behind you, his face beaming with satisfaction. Why not? He had just announced that you had signed off our beloved Kenyan to make it a non-member ally of NATO. In other words, you had agreed to become a NATO's errand boy in America's struggle with Russia and China for access to resources of the continent. Akaendelea hivi, Ruto, do you know that NATO murdered Muammar Gaddafi of Libya so that Libya oil fields which Gaddafi had nationalized could revert to the West? Gaddafi was once the chairman of African Union, of which Kenya was a founding member. Akaendelea, but this other picture was not less disturbing. While you were inside the White House, Haitians were in the streets demonstrating, calling you a slave. Do you know the history of Haiti? Please read the Black Jacobins The book written by once Jomo Kenyatta Pan-African ally C. L. R. James. Haiti, now a black people's state, used to be a slave colony of France, but led by Toussaint Louverture, Haiti, the richest colony of its time, fought French slavery. U.S. slavery was then in full bloom. America did not want its African slaves to emulate Haiti, and it was never forgiven Haiti. It has never forgiven Haiti for that. And thus began the history of America destabilization of Haiti. Akaendelea kusema hivi, Ruto, do you see the irony of your actions? The United States of America was originally a settler colony, taking over the land that belonged to Native Americans. In 1776, the white settlers declared their independence from their English king, but colonized Native Americans remained colonized. Kenya was equally a British settler colony. The white settlers wanted to have similar kind of independence, but the Mau Mau led by Dedan Kimathi stopped them. Years later, Algeria, Rhodesia and South Africa will follow the example of Kenya. Thus, the country you now lead was the first to stop the historical trend of the white settlers, claiming themselves independent as in America, Canada, New Zealand, and Australia. Ruto, you have chosen to betray the history of pride of Kenya. Ruto, you have chosen to become an agent of West. Ruto, you have chosen to sell your country cheap. Why? Oh, why? Atlanta, Georgia, Ngugi wa Thiong'o. Unaona, huyu ni Ngugi wa Thiong'o ameweza kuandika barua kutoka upande wa Atlanta, Georgia, akimtumia Rais William Ruto kumuonya jinsi ambavyo ameweza kuliuza taifa la Kenya kuhusiana na ziara ambayo aliweza kuelekea Marekani hivi juzi mwezi wa 5 mwaka 2024. Ladies and gentlemen, kama wewe ni mgeni tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Naomba tuweze kusoma paragraph mbili zenye ziko na uzito tuweze kuelewa. Ngugi wa Thiong'o akaweza kusema hivi: The images of your recent state visit to the US were very disturbing to me and to every patriotic Kenyan. I saw you seated on a chair, grilling, while Biden stood behind you, his face beaming with satisfaction. Why not? He had just announced that you had signed off our beloved country to make it a non-member ally of NATO. In other words, you have agreed to become a NATO's errand boy in America's struggle with Russia and China for access to resources of the continent. Ngugi wa Thiong'o ameweza kumwambia Ruto, ziara yako ambayo uliweza kuelekea Marekani haijaweza kunifurahisha mimi mwandishi, haijaweza kumfurahisha Mkenya wa kawaida mwenye anateseka, kwa sababu umeweza kuliuza taifa lako la Kenya. Ngugi wa Thiong'o akaendelea hivi, tuliweza kukuona ukiwa umeketi, hiyo picha ambayo unaiona hapo, ukiwa umeketi kwa kiti ambacho waliweza kusema kwamba ni cha dhahabu, gold, katika afisi ya Biden. Biden akiwa na tabasamu, ana smile vizuri kabisa, ndani yake akiwa anafurahia kwamba ameweza kunyakua Kenya na kuiweka ndani ya mkoba wake. Ameweza kunyakua Kenya, ameweza kuifanya slave ili iweze kumtumikia. Huyo ni Ngugi wa Thiong'o ameweza kuandika hivyo. Ngugi wa Thiong'o anaweza kuambia Wakenya kwamba Ruto ameweza kusaini Kenya iweze kuingia ndani ya kikundi cha NATO, kikundi ambacho kinang'ang'ania mali ya dunia nzima.
Ameweza kuambia kwamba mnakumbuka Muammar Gaddafi wa Libya aliweza kuuawa na Amerika ili mifereji ya mafuta ya Libya iweze kuchukuliwa na Amerika. In short, ladies and gentlemen, Ngugi wa Thiong'o anatuambia kwamba Rais Ruto ameweza kuamua kuliuza taifa la Kenya na limeweza kuingia ndani ya kikosi ambacho kimekuwa kikipiga mataifa mengine dunia nzima ili kuweza kung'ang'ania mafuta. Angalia, Russia wanang'ang'ania mafuta kote duniani, America wanang'ang'ania mafuta kote duniani, and that's why unaona America na Russia zielewani, ni maji na mafuta, lakini Kenya imeweza kuingia pale. Ladies and gentlemen, ukitaka kuamini kile ambacho Ngugi wa Thiong'o anasema kwamba Ruto ameweza kuuza taifa la Kenya katika barua ambayo ameweza kuituma kuja hapa nchini, angalia rais mgani mwenye anawajali wananchi wake, mwenye anajua tamaduni za taifa lake, tamaduni za Kiafrika, mwenye anaruhusu wanaume kwa wanaume waweze kuoana, wanawake kwa wanawake waweze kuoana. Si hiyo ni kuuza taifa la Kenya kipindi ambapo ameweza kuruhusu kwamba katika taifa letu la Kenya sasa Mr. Eagle Ezra haweza kupata James, waweza kumtongoza ni aje, unaweza ukakaa mjumba wangu, alafu upate Madam Alice pale anamwambia Madam Dorothy ni aje, unaweza ukakuwa mchumba wangu. Ruto ameweza kuuza taifa la Kenya. Ruto amekuwa agent wa West. Huyo ni mtu ambaye anaitwa Ngugi wa Thiong'o anazungumza hivyo. Ngugi wa Thiong'o ameweza kusema kwamba umeweza kuliuza taifa la Kenya, umeua uchumi. Ngugi wa Thiong'o anamwambia kwamba wewe umekuwa kibaraka cha Marekani, unataka kutumikia Marekani. Angalia sasa hivi unalazimishwa uweze kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti kwa niaba ya Marekani. Unajua kweli the genesis of Haiti and America disagreement? Ngugi ameweza kumkumbusha vizuri kipindi ambapo ulikuwa Marekani kuweza kusign deal eti kwamba uweze kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. Haitians Marekani walikuwa wanaandamana, wanakataa hatua zako za kuweza kuwatuma maafisa wa polisi Haiti. In short, America inataka kuweza kucolonize, inataka kuweza kunyakua Haiti ili waweze kuchukua rasilimali resources ambazo zinapatikana pale. That is why unasikia kwamba Ruto ameweza kusaini aweze kuingia ndani ya NATO ili mradi waweze kupigania resources za kidunia. Ukitaka kuamini Rais Ruto ameweza kuliuza taifa la Kenya, ladies and gentlemen. Hivi juzi tumeweza kuona Marekani pamoja na United European Nation wameweza kumlazimisha President Ruto aweze kuwatoa wanajeshi hapa nchini, awatume Yemen waende kupigana na majambazi wa Yemen ambao wanaitwa Houthians. Wale majambazi wenye wamekuwa wakipiga serikali ya Israel pamoja na serikali ya Marekani. Do you know Houthians? Wale ni majambazi ambao ni wakali ndani ya taifa la Yemen ambao wamekuwa wakipiga meli za Amerika na Israel upande wa Indian Ocean. Wale ni majambazi wa Houthi upande wa Yemen wenye wako na drones ambazo zinasambaza silaha mbaya. Kenya third world country, tukianza kushambuliwa na Houthians tutasema nini, ladies and gentlemen? Kenya tumeweza kuuzwa. President Ruto aliweza kusain, na kipindi ambapo aliweza kusain hakuna chochote kile ambacho Marekani itakuja kuamua yeye akikatae, kwa sababu waliweza kumpembeleza wakampea state visit, wakaweza kumkalisha kwa kiti kama mtoto. Biden kutoka nyuma yake akiwa anajifurahisha kwamba ameweza kumteka mtu mmoja kutoka Afrika ambaye ameweza kuingia ndani ya mkoba wake. Ukitaka kujua kwamba tumeweza kuuzwa, Jinsi ambavyo Ngugi wa Thiong'o anasema, angalia, Rais Ruto aliweza kutia kandarasi kwamba Marekani iweze kupewa sehemu yake hapa nchini Kenya, ijenge mahala ambapo watakuwa wanastore silaha za kupigana. What about sasa Marekani imeweza kuleta silaha zao wamestore hapa nchini, waende wapigane na taifa lingine, na taifa lile ambalo wanapiga, tuseme for example ni Russia, wakasirike wakuje walipue Kenya. Kenya tunaelekea mahala ambapo Ethiopia wako, yani mahala ambapo Sudani ipo, sio Ethiopia, Sudani wapo. Sudani wamekuwa wakipigwa, Sudani wamekuwa wakipigana ili mafuta ambayo wana mine yaweza kuchukuliwa. Sijui Kenya tukianza kupigwa sasa hivi tutanyang'anywa nini? Only because President Ruto ameweza kuuza taifa la Kenya kuelekea upande wa West. Ngugi wa Thiong'o anawaambia Wakenya sasa ni wakati wenu muweze kusimama vizuri, muweze kutetea taifa lenu ili wajukuu zenu ambao wanakuja wakuje kufurahia jinsi ambavyo tunafurahia akina Dedan Kimathi ambao waliweza kupigania taifa la Kenya, wakaweza kupigania Mau Mau kipindi cha Mau Mau na kuweza kuhakikisha kwamba taifa letu linapata ukombozi. I don't know what is your take, but President Ruto ameweza kuliuza taifa letu la Kenya kulingana naye Bwana Ngugi wa Thiong'o. What is your take, ladies and gentlemen?